Ladies and gentlemen, allow me to congratulate Kenyans. Allow me to say big up to all Kenyans who are out there fighting for this issue that is going on. But then again, niruhusu siku ya leo for the first time niseme big up kwa wale masenate, alright? Kwa sababu siku ya leo CS wa Interior Murkomen, yule mkubwa wa DCI ambaye anaitwa Ali na pia mkubwa wa polisi IG Kanja walikuwa pale Senate for questioning, alright? Lakini why am I saying big up to the Senate for the first time? Kwa sababu I think our country is slowly becoming a better place. Kama wewe ni mtu ambaye kiukweli unaangalia vitu kwa jicho nyingine tofauti, utaona nchi yetu inajaribu, inaanza kubadilika, na hii ni kitu ambacho kinafanyika kwa sababu wananchi wamejitolea kupigania haki yao. Yaani wananchi waliketi wakasema kwamba it is that time that we are not going to take things for granted. Now, ladies and gentlemen, there is something that I always say here. Kuna kitu ambacho nasema hapa kila siku. Kama wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia analysis yetu kwa makini, utakubaliana na mimi kwamba kile kitu ambacho nakwambiaga leo imefanyika. Now, I always say that Kanja anakaa mtu ambaye yupo kwenye ile position ya mkubwa wa mapolisi, lakini sio yeye ambaye anafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Yaani yeye yuko pale tu kama binadamu tu wa kusimamia, mtu ambaye anaweza kazungumza, mtu ambaye anaweza kuonekana kwa mfano picha na vitu kama hivyo na kukuja mbele ya watu, lakini in real sense sio yeye ambaye anafanya kazi. Najua unajiuliza ni kwa nini nasema kitu kama hiyo. Wakati aliandika the first statement, issue hii ya Albert Ojwang ikitokea, alisema kwamba Ojwang alicommit suicide, ni kwamba kule akiwa cell kule ndani alikuwa anajigonga yeye mwenyewe, right? Ladies and gentlemen, nilikuja hapa na tukafanya analysis na nikawaambia the way alikuwa anasoma ile statement, the way alikuwa anazungumza, mimi nikimwangalia body language yake ilikuwa inanionyesha kwamba anazungumza maneno ya mtu mwingine, alright? Sio maneno yake, hajafanya investigation, hajafuatilia kwa makini, huenda hata mwili wa Ojwang wenyewe hakuwa ameuona, lakini akakuja na statement, akakuja kuzungumza na kusema kwamba Ojwang alikuwa amejigonga kichwa. Leo alikuwa cornered pale kwa parliament wakati alikuwa anaulizwa maswali. Wakati aliulizwa swali ni kwa nini IPOA inasema kitu tofauti na kile kitu na ile statement ambayo alisema mara ya kwanza. And remember this happened after yule pathologist alikuja na autopsy after amefanya test zote kila kitu mpaka results zimetoka, na akazungumza hadharani na wananchi. Walikuwa wanadhani huyu ni yule mwingine ambaye ni wa serikali, yule sijui anaitagwa nani, nimemsahau, ambaye pia akisimama mbele ya watu ataanza kusema vitu ambavyo ameandikiwa, lakini nafikiri waandishi wa habari walimwambush, alright, walimwambush yule daktari pale, na yule daktari wakati walimwambush, yeye naye alisema kitu cha kiukweli, alisema kitu ambacho amekiona. Now people are used to these things, like issue ikitokea kitu ambacho wananchi wanafuatilia, wanataka kujua ukweli, wana script everything. Now leo Kanja akizungumza, wale maafisa wale masenate pale wakamkazia wakitaka kujua ni kitu gani kinaendelea, wakaulizwa swali kulingana na the first statement ambayo alitoa na kitu ambacho anazungumzia siku ya leo na kitu ambacho yule daktari alizungumzia ni vitu viwili tofauti. Guess what? Jamaa amehave kuwekea excuse IPOA na jamaa akahave kuwekea excuse wale watu ambao wale maaskari ambao walipeana the first statement. Now my question is, hawa maaskari ambao walitoa the first statement kipindi Ojwang alifariki na wakasema vizuri kwamba yeye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajigonga, na Kanja akachukua ile statement akakuja akaambia watu hadharani, hawa maaskari wako wapi? Kwa sababu hawa maaskari might be the suspect yani hawa ndo wale watu ambao pengine watu wanataka kuwajua, ndio wale masuspect ambao walifanya mauaji. Alright, kwa sababu kama walipeana hiyo statement, mbona walipeana statement ya uongo na ni wakina nani? Kanja hajawataja. Kanja hajasema kwamba ile statement ambayo ilitoka mara ya kwanza ilitolewa na watu fulani na inaonekana hawa watu fulani walitoa statement ndo walikuwa na yeye. Obviously akisema hivyo Wakenya watajua kwamba huyu na huyu na huyu ndo wamefanya mauaji, but haja mention. The only thing that he did ni kuomba msamaha, kusema kwamba wale maaskari ambao walifanya statement ya kwanza walidanganya, na kulingana na ile autopsy ambayo ilitoka sasa hivi wanataka kuachia IPOA hiyo investigation waifanye zaidi, ndio akirudi na statement anarudi na the specific Statement, anarudi na the specific words and whatever happened to Ojwang. Now, ladies and gentlemen, looking at this keenly, utakuja kugundua kwamba Kanja ni mtu ambaye anasimama mbele ya watu kwa vitu na maneno ya kuambiwa kwamba wewe nenda ukaseme hivi, wewe nenda ukafanye hivi. It's very evident. Ni kitu ambacho kina mtu yote, hata mtoto mdogo anaweza akaona. And I said it kwamba kipindi chochote huyu jamaa anasimama mbele ya watu na kuzungumza, hazungumzi maneno yake, asemi yani kitu ambacho yeye mwenyewe amefuatilia kwa makini na akaona kwamba hii ndio kitu ambacho kinafanyika. Yani ni mtu ambaye anatumwa tu, wewe nenda ukaseme hivi na hivi na hivi. And trust you me, moja kati ya wale watu ambao watapata hard time kwenye serikali hii ama regime hii ya William Ruto even after ni IG Kanja, kwa sababu IG Kanja sasa hivi ukiangalia kwa makini anamkufia mtu ambaye amefanya makosa, anamkufia Langat ambaye kila mtu ashajua kwamba huyu jamaa kuna makosa amefanya, lakini yeye bado amekazana anamkufia. Unajua, at the end of the day watamgeukia, kwa sababu tushaona viongozi wengi, tushaona watu wengi ambao wako kwenye position za heshima, lakini mwisho wa siku wakidefend serikali ama vitu kama hivyo, wakishaachishwa kazi hawatapewa ruhusa siku moja ya kufunguka na kusema kwamba mimi nilikuwa natumika hivi. Kitu ambacho kitafuata ni mauaji, hata yeye tutampoteza in a mysterious way. That is something that najua itakuja kutokea, kwa sababu the game that is playing is not safe for Kenyans and is not safe for him. Ladies and gentlemen, ukitaka kujua kitu ambacho kiliendelea kwenye bunge siku ya leo, nakupa nafasi hii, msikilize hata muone vile uko very confused. IG Kanja.
This question of withdrawing and apologizing to the Senate and the country on the question of the late Ojwang, I mean, Ojwang having committed, I mean, hit his head on the walls. I think, as I said from the word go, we allow the IPOA to investigate, and they are going to give us concrete answers, because I have already indicated that in the subsequent media briefings that I did, that situation was actually corrected.
IG.
On whether...
IG, you need to respond to that question in a better way. This was the question by Senator Kajwang', that through your official communication, the first information you put out there to the public was that the young man had hit his head against the wall and therefore died. Later on, after the autopsy was carried out, it was found to be totally different. The question that the senator then rose to ask was, would you, having put that communication to the public that the young man hit his head on the wall and died, would you withdraw that particular communication and proceed to apologize to the nation? That was the question the Honorable Senator asked. If you're unable to do that, you can also, that's also an answer.
Thank you very much, Mr. Speaker. On that question, let me say this. Number one, if in the ongoing investigations by the IPOA investigators, we get to know the truth, the officers who issued the initial report that we relied upon, then they will have to face disciplinary proceedings as provided for by the regulations by providing incorrect information. So we are awaiting the outcome of the investigations of IPOA in that.
IG, we've had the benefit of hearing the representative of IPOA in the morning, and they were very categorical on what caused the death of this young man. What more do you want to hear?
Mr. Speaker, sir, from what we have heard here from the IPOA Though we have not yet gotten that report, we will proceed on and take appropriate measures on the officer who gave the primary report on that material day.
We have taken note. IG, proceed.
Honorable Senator Kajwang has said, to imply suicide from his cultural background, it is attracting a huge stigmatization of that family. So I'm inviting the IGP to offer an unconditional apology to the Senate in view of the post-mortem report that has been made public. And then we proceed, Mr. Speaker.
Mungatana is clear. IG.
Thank you very much, Mr. Speaker, sir. It is true, as Senator Mungatana has said, that going by the report that we have gotten from IPOA, that it is not true, he did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tender my apology on behalf of the National Police Service because of that information.
Now, ladies and gentlemen, nafikiri umeona, na sasa hivi vile tunazungumza, you will trust me nikikwambia kwamba mimi najua kumsoma mtu. Yaani wakati mtu anazungumza, mimi ni mtu ambaye nakaa hivi namwangalia na nasema hapa kuna tatizo, tuweke kando. Siku ya leo vijana wamekataa kabisa kwamba wanataka kumwona Eliud Langat, na I think hichi ni kitu ambacho kimenipendeza sana na niko na furaha. Mimi nimefurahi kwa sababu nimeona for the first time askari akiwa beg wananchi, especially wale vijana ambao walikuwa wamejitokeza. Askari wanawabeg kwamba watoke, ile gari ipite, ile gari ambayo walikuwa wanashuku kwamba mle ndani alikuwepo Eliud Langat, right? Hawa ni vijana ambao wamejitokeza na wako radhi hata kuuliwa. Yani wao wanasema vizuri sana kwamba haitatokea kifo kingine cha kijana ambaye itasemekana kwamba mapolisi wamewaua, right? Haitatokea. Yani wao wamekataa kabisa, wamekana, yani ile gari wamemblock kabisa mpaka ikabidi ile gari inarudi ndani. Lakini pia kuna magari mengine ambayo yalikuwepo pale na walikuwa wamesema kwamba kuna kuingia na hakuna kutoka. Sijui kama umeiona video hiyo, ladies and gentlemen, lakini mimi hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha. Wabunge wengi pia wamezungumza pale parliament, ukiangalia wakina Khalwale ambao walikuwa wameinsist na wakasema kwamba wanamtaka Murkomen to resign. Kuna wabunge wengi ambao wamesema the same thing. Hata wabunge nimeona wakina Cherargei, Cheruiyot wote walikuwepo pale, walikuwa wanaongea lugha moja leo. Nimeona hata hao wabunge wa UDA siku ya leo, I'm surprised kwamba wanaongea lugha moja, but then hawaongei lugha moja kwa sababu wanataka kuonesha wananchi kwamba they are doing what is right. No, wanaongea lugha moja siku ya leo kwa sababu wanajua wananchi tayari washajua kitu ambacho kinaendelea. Vijana, kila mtu, watu tayari wameshaungana kwenye issue hii na wanajua vizuri sana hawana nafasi. Kwa hiyo the only thing that they are doing, wana follow script. Unaona, wana follow script ya mkubwa wao kuambiwa kwamba hapa mtafanya hivi, hapa kutaenda hivi, hapa mtaenda hivi, hapa to defend to. But this game that they are playing, it will soon come to an end, kwa sababu tayari watu washajua vitu ambavyo vinaendelea. Ladies and gentlemen, najua unatamani kuona hii drama ambayo inafanyika wakati vijana walikuwa wana block ile gari, wakijua vizuri sana hiyo gari kioo ikifunguliwa Eliud Langat atakuwepo pale ndani, na hicho ndo kitu ambacho walikuwa wanataka. Hebu iangalie video hii.
Now, ladies and gentlemen, sijui maoni yako ni yapi kwenye comment section kulingana na kitu ambacho kimefanyika leo kwenye bunge. Sijui maoni yako ni yapi kulingana na kile kitu ambacho kimefanyika ama kile kitu ambacho IG Kanja amezungumzia to an extent that he is even apologizing kwa kufanya makosa. And tukiangalia kwa docket ya mtu kama IG Kanja, sio sehemu ambayo inahitaji uongo, kwa sababu it's very risky. Kule ndo kuna maisha ya wananchi, kule ndo kuna maisha ya kila mtu. Like that position, kama kunakuwa na uongo inapofika wakati ambapo unakuja na statement ya uongo mbele ya watu, it's very risky for the country, alright? Na mimi nafikiri, na vile nasema kila siku, kama kuna mtu ambaye anafaa pia kutoka kwenye serikali hii ama kuachishwa kazi ni Kanja, right? Kwa sababu hatuwezi kuwa na watu ambao wanafanya kazi kwa uoga, watu ambao wanafanya kazi kwa kufuatilia. Unajua, watu wengine wengi tu wamezungumza wakasema kwamba ni Farouk ndo huwa anaongoza nchi hii, in short kwamba Farouk ndo anaongoza nchi hii. Kwa hivyo hizi vitu ambavyo vinafanyika, hizi orders ambazo zinapeanwa, the kind of statement hata mtu kama Kanja huwa anatoa ni zile statement ambazo tuseme ameandikiwa ama kuambiwa vile anafaa kuzungumza na Farouk. Lakini kwa hali hii sidhani kama ile ni akili ya Farouk, kwa sababu mimi nikimwangalia kwa makini Farouk sio mtu ambaye atakuwa na akili kiasi hicho ya kumdirect mtu kama Kanja, lakini kama ni yeye basi pia sawa. But tumeona pia Rais William Ruto, unajua the funniest thing about Ruto ni kwamba ni mtu mgumu sana. Yaani Ruto ni mtu fulani ambaye sio rahisi ku accept kitu ambacho kila mtu anaona. Leo nimemsikiliza Ruto akizungumza issue hii indirect, the very same way alikuwa anazungumza pia issue ya maGen Z indirect. Ameshtumu polisi, hiyo sekta ya polisi kwa kufanya vitu ambavyo sio poa. Ni sawa, hiyo tumesikiza, lakini when something of this sort imefanyika kwenye nchi yako, wewe kama rais wa nchi hiyo, ladies and gentlemen, unafaa kuzungumza straight. Unafaa kusema kwamba hichi kitendo ambacho kimefanyika kwa mtu fulani sio kitu ambacho ni kizuri, and natoa amri na order watu wangu kufanya investigation hii specifically up to the end.
Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure. And the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, the Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens In our security apparatus.
Now, ladies and gentlemen, I don't have much to say, lakini kwa kitu ambacho kinaendelea ni wazi kwamba wananchi wanataka majibu. One, wananchi wanataka kujua ni wakina nani, ni maafisa wagani wale wa kwanza ambao walipeana false statement kwa kifo cha Ojwang, wakasema kwamba alikuwa anajigonga. Wakati investigation imeanza kufanyiwa, wakati mwili ukaangaliwa vizuri sana, autopsy ikafanywa na results zikatoka, wakagundua kwamba ukweli unaenda kujulikana, waka change story, wakasema kwamba wale maafisa wa kwanza ambao walipeana statement investigation ikianza ndio walipeana wrong statement. Wakenya wanataka kuwajua hawa maafisa ni wakina nani, kwa sababu inaonekana wao ndo walifanya mauaji. Hicho ni kitu cha kwanza. Wakenya wanataka kujua, wanataka kuona statement kutoka kwa Eliud Langat ambaye alitoa order kwamba yeye ndo amechafuliwa jina na yule kijana akaenda akachukuliwa. Yeye naye Wakenya wanataka kujua anasema kitu gani. As much as Kanja kazi yake sasa hivi ni kumtetea, Wakenya wanataka huyu jamaa, Wakenya wanataka huyu Eliud, wanataka kuongea na Langat face to face, wanataka kumsikia akifanya press, akitoa statement. I think from there kuna baadhi ya watu ambao wataridhika, hata familia wakiona mtu ambaye ndo alitumana kijana wao, I think hiyo pressure itakuwa imeshuka kidogo. And then Wakenya wanahitaji justice kwa hichi kitu ambacho kimefanyika. Wakenya wanahitaji justice, and kama hawataleta justice, na trust you me, vijana watarudi kwenye streets, maafa yatafanyika mengi, vitu vitaharibika, nchi yetu itakuwa nchi ya kelele kama vile watu wamezoea. Alright? Now ladies and gentlemen, naomba kwenye uchukue nafasi yako kwenye comment section and tell me what you think according to clips ambazo umeona kwenye hii analysis, according to yale maneno ambayo tumezungumzia hapa. Hebu niambie wewe unaiona nchi yetu direction ni gani? Ni kitu gani William Ruto anafaa kufanya? Ni kitu gani IG Kanja anafaa kufanya? Ni kitu gani Murkomen anafaa kufanya? Na kulingana na maongezi ya wale ma CS, wale ma senators ambao waliongea pale kwenye bunge, hivi wewe unaweza ukasemaje? Lakini mimi kwa leo nimeridhika na maongezi ya wale ma seneta ambao leo pale bunge imekuwa ni bunge ya ukweli, imekuwa ni bunge ambayo ina grow, yani yale mambo ambayo tulikuwa tumeishi tukijua tunafichiwa, sasa hivi kufika pale, kwa sababu one thing ni kwamba Wakenya wanaona na vijana wakiona uongo pale, kila seneta ama kila kiongozi ataketi chini na kufikiria humu ndani wale vijana wanaweza wakakuja na wakaingia anytime, wasifikirie kama vijana walikoma. So I think pia wabunge ambao wale wabunge na maseneta ambao wanapata nafasi ya kuuliza maswali, wale ma CS pale kwenye Senate, ni watu ambao kiukweli wanatakia hii nchi yetu ya Kenya mazuri. Now ladies and gentlemen, let me say bye for now, lakini kabla niende ni kuombe tena kwamba unaweza ukasubscribe kwenye channel hii na kulike video yetu ndio tufikia watu wengi, lakini pia niseme asante kwako wewe ambaye unani grant support kwenye hii channel, being a member of this channel. Sina mengi cha kusema, lakini niseme asante for you being a member of Madini Classic Community. See you on the next episode of the day. The comment section is there for you. Let's talk, let's discuss what has happened today. Kwa yale yote ambayo tumeyazungumzia, maoni yako ni yapi? See you on the next episode of the day.